Kufunzwa polepole ndio aweze hata kuandika, ajue akiandika kama ameandika A ama A vyenye wanaiita, akiandika hiyo A anajua ni nini ameandika. Lakini ukiona mwalimu ameanza na kuonyesha mtoto kuandika, huyo mwalimu hajui vyenye anafanya. Na nimewahi kufanya through experience. Hiyo ni experience niko nayo. Kwa hivyo Mungu, sisi hatungejua kupenda kama hakutupenda. Na hapo mwanzo Mungu wakati alijawa na upendo, na huo upendo ndio ulifanya hata aumbe ulimwengu. Alipoumba ulimwengu hakuanza na mtu kwa sababu ya upendo. Kama angeanza na mtu, Mungu angeanza na kuumba mwanadamu siku ya kwanza, huyo mwanadamu angekaa wapi? Mwanzo 1:1-2 inatuambia nini? Ulimwengu ulikuwa namna gani? Ulikuwa namna gani? Unajua hata Mungu ako na mipango kwa sababu ya upendo wake, sio kitu kingine, kwa sababu ya upendo. Alikuwa anajua ni nini ataanza nayo na ni nini atamalizia nayo. Hebu soma mstari wa kwanza na wa pili. Inasema nini?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Hebu sikia, hapo mwanzo Mungu, hiyo ni summary. Hiyo sio hakuanza hivyo imeanza. Lakini hiyo ilikuwa nini? Ni summary kulingana na mwandishi wakati alianza kuandika Musa. Alianza hapo mwanzo Mungu aliziumba nini? Mbingu na nchi. Akafanya nini?
nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru.
Fikisha hapo, fikisha hapo. Mstari umesoma mstari wa kwanza na wa pili, si ndio? Wacha niwaulize. Kama Mungu angeanza na mwanadamu ama aanze na samaki ama aanze na kitu chochote ambacho kiko na uhai, hicho kitu kingesurvive? Hata kama ni mnyama angemuumba kwanza, huyo mnyama angesurvive? Angesurvive. Kwa sababu tumeambiwa, by the way, kizungu kinasema the earth was formless and empty. Ilikuwa haikuwa na, yani formless ni kumaanisha hata haina shape. Hata ukiambiwa udescribe hiyo ni nini huwezi ukadescribe, kwa sababu ilikuwa formless and empty. Kwa hivyo kama ilikuwa formless and empty, ameanza na kuumba mnyama ama mwanadamu, angekaa wapi? Kwa hivyo Mungu alifanya mambo yake na nini? Na mpango. Na ndio sababu akaanza na nini? Alianza na kufanya nini? Alianza kufanya nini? Kila Mungu alianza kufanya kwanza, tumeambiwa nchi ilikuwa imejawa na giza. Ilikuwa na giza. Kwa hivyo ilikuwa kucommand nuru ifanye nini? Nuru ifanye nini? Iwe. Akasema kuwe nuru na kukawa na nini? Na ndio sababu tukaulizana swali. Nuru iliumbwa siku ya ngapi? Nuru iliumbwa siku ya ngapi? Ni swali nawauliza Waadventista. Nuru iliumbwa siku ya ngapi? Ya kwanza, si ndio? Na ndio sababu wengine wana confuse, wale waliconfusiwa na wale waliconfuse ulimwengu. Mchana unaanzanga saa ngapi? Siku inaishanga saa 6 ya usiku, siku nyingine inaanza. Mungu sio confused kitabu, Mungu sio confused kiwango hicho. Mungu aliposema kuwe nuru na kukawa nuru, kwa hivyo giza iliondoka, kukawa na nuru ya masaa 10 na ngapi? Na giza ya masaa 10 na ngapi? 2. Niwaulize, ni nini ilikuja kwanza? Ni usiku ama ni mchana? Ni nini ilikuja kwanza? Ni usiku ama ni mchana?
Ni nuru. Ni nuru. Mchana.
Nuru, hiyo nuru tunaambiwa na Biblia akaita nini?
Mchana.
Nayo giza akaita nini? Kwa hivyo ukiulizwa usiku na mchana ni nini inakuja mbele? Oh ndio. Kulikuwa giza, akasema kuwe na nini? Kwa hivyo ni nini ilikuwa mbele ya nyingine? Ni giza. Kwa hivyo usiku ndio unakuja mbele ya nini? Na ndio sababu jua likitua pale, Siku ya leo tumeanza siku ngapi nyingine ya kwanza ya juma. Na ndio sababu watu wanatuonaga kama tume confused, tuko confused, lakini ndio wako confused kwa sababu Mungu aliposema kuwe nuru. Niwaulize swali, na hili swali niliuliza hapa wakati wa maombi, nikauliza hivi: kama Mungu hangeumba jua siku ya nne, kwa sababu jua liliumbwa siku ya nne, kama hangeumba jua na kama angeumba wacha tuseme jua, kama angeumba jua kungekuwa na mwangaza? Kungekuwa na mwangaza?
Aliumba nuru. Nuru ndio ilikuwa kwanza.
Mnasema nini? Kama angeumba jua siku ya nne, kungekuwa na mwangaza? Nuru ingekuwa, nuru ingekuwa. Kuna sababu ile ilikuwa ilifanya Mungu aweke hii mianga mitatu siku ya nne. Lakini hapo mwanzo nuru ilikuwa. Kwa hivyo hata saa hii dunia haijaanguka katika dhambi, hata bila jua. Na ndio sababu unaonanga masaa ya saa 12 hivi ukienda kupambazuka, jua halijatokea, lakini kuko na nini? Kuko na light, kuko na mwangaza. Kwa hivyo hata kama Mungu angeumba jua siku ya nne, kwa bado kungekuwa na nuru. Na hiyo nuru ukifuatilia vizuri, ukifuatilia vizuri katika Biblia, hiyo nuru ni nani? Ni Yesu. Na ndio sababu tunaona Mungu alitupenda kwanza, na ndio akafanya nini? Nasi ndio tunajua upendo ni nini. Naenda kwa haraka na usiulize ni kwa siku gani. Sifuatilii siku. Ninafuatilia nini? Nina summarize. Kwa hivyo Mungu hapo mwanzo alipomaliza kuumba mbingu na nchi, siku ya sita akaumba nini? Alipomaliza kufanya yote, siku ya kwanza, by the way turudie hiyo. Siku ya kwanza akaumba nini?
Nuru.
Nuru. Kwa hivyo kukawa na mchana na usiku. Siku ya pili akaumba nini?
Maji.
Siku ya pili akafanya nini?
Maji, chemchemi ya maji.
Akaumba nini? Maji yalikuwa. Maji yalikuwa, achani kuanguka mtihani. Maji yalikuwa yamefunika uso wa nchi. Kwa hivyo aliseparate, akaumba nchi kavu, na alipo separate nchi kavu na nini? Na maji, akaamuru maji ya kusanyika pamoja, mengine akayaita nini? Akayaita nini? Kuna oceans, kuna seas, kuna lakes, kuna rivers. Hizo zote zilifanya nini? Zilikusanywa pamoja. Alipomaliza hivyo, siku ya tatu akafanya nini? Siku ya tatu alifanya nini? Siku ya pili alifanya nini? Hatuna Biblia. Siku ya pili alifanya nini?
Ya pili ama ya tatu?
Ni siku ya pili. Si tumesema aliseparate. Sasa tuseme siku ya tatu alifanya nini?
Maji matunda
Siku ya tatu Mungu alifanya nini? Hatujaona.
yake.
Hatujaona vyenye Mungu alifanya siku ya tatu.
Nchi ikatoa majani, chemchemi, mbegu kwa jinsi si ya tatu.
Siku ya tatu
Eh.
aliumba the sky iliumba siku ya ngapi? Ya tatu, the sky. Sio maji kuseparate maji na nchi kavu. Siku ya tatu kitu cha kwanza aliumba the sky. Alafu akafanya nini? Hebu kama tusomee kutoka mstari wa 5.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Enda mstari wa 10.
Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari.
Unasema nini?
Mungu akaona kuwa ni vema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
Mungu akaona kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Tunaona ya kwamba Mungu alipo separate akaumba nchi kavu, alianza sasa kufanya kitu kinaitwa nini? Ornamentation. Yaani ni kama kufanya nini? Kama kurembesha. Ni kama kurembesha dunia sasa. Akarembesha, akaanza kurembesha dunia. Embu tembea katika mahali kuko na maua na matunda, uniambie hiyo area inakaanga namna gani? Si inakuanga mzuri sana na hata hewa safi. Alipoanza kufanya ornamentation siku ya tatu, si ndio? Aliweka vitu kama mimea, na siku ya nne akafanya nini?
Mungu akasema,
Akaumba the three lights. Haya, siku ya tano aliumba nini na nini? Bado anafanya ornamentation. Ujue ya kwamba hata kuweka jua na mwezi na nyota, hiyo ni ornamentation, kwa sababu ameweka nini kule angani? Ameweka mianga. Na siku ya tano nayo bado anafanya ornamentation, kwa sababu alisema maji yale alikusanya pamoja yajae nini, na hewa nayo ijawe na nini, kule hewani kujawe na nini, na ndege wa kila aina. Kuna hata wimbo wa Kikuyu tulikuwa tunaimba, nyina nyau oigaga ya igũrũ nĩanyũmbĩire. Hiyo ni siku ya sita. Nyina ngũkũ oigaga ya igũrũ. Na nyina nyoni, mama ya ndege anasemanga Mungu ako mbinguni aliniumbia watoto wangu. Aliwaumba siku ya ngapi? Siku ya tano. Kwa hivyo hiyo huo ulikuwa wimbo wa kufundisha watoto uumbaji. Siku ya tano tunaona bado akafanya ornamentation, akaweka nini? Na ukumbuke ya kwamba hiyo yote Mungu anafanya kwa sababu ya nini? Ya upendo, sio kitu kingine. Alafu siku ya ngapi? Ya sita. Siku ya sita ni nini na nini iliumbwa? Bila kuangalia Biblia. Bila kuangalia Biblia. Ni nini na nini iliumbwa siku ya tano? Siku ya tano. Siku ya sita, sio ya tano, ya sita, ya sita. Siku ya sita, tuko ya sita kwa sababu tumesema ndege na samaki waliumbwa siku ya tano. Siku ya sita. Haya, niulize swali lingine. Last born ya uumbaji ni nani? Ni nini? Last born ya uumbaji ni nini? Kuna wimbo ulikuwa unaimbwa unasema juu mbingu na nchi zilipoumbwa Mungu aliumba nini? Mwanadamu. Na kwa sababu Mungu aliumba akiwa wa mwisho, unaweza kufikiria ndiye wa kwanza, kwa sababu anasumbua vitu vyote na hata Mungu, na ndiye last. Lakini ni nani anasumbua vyote? Stress ya ndege ni nani? Ndege wale wanaruka angani, wanyama, stress yao ni nini? Ni mwanadamu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba siku ya sita Mungu akaumba wanyama, alafu akaumba akiwa wa mwisho akaumba nini? Akaumba mwanadamu. Na alipoumba mwanadamu katika kitabu cha inaitwa nini? Mwanzo 2 mstari wa 18 inasemanga ya kwamba alipomaliza kuumba mwanadamu akafanya nini?
Akanusu
Akamuumbia nini?
Akamuumbia msaidizi.
Akamuumbia msaidizi. Lakini kabla ya kumuumbia msaidizi, Mungu kwanza alikuwa amepeana zawadi ya nini? Ya Sabato, ambayo alikuwa amesema akaibariki. Hebu tusomee Mwanzo 2 mstari wa 2 na wa 3. Inasema nini?
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Tunaona ya kwamba siku ya saba Mungu akafanya nini? Akastarehe, akabariki siku ya saba na akapumzika kwa sababu alikuwa amechoka. Kwa sababu alikuwa amechoka.
Alipumzika kwa sababu alikuwa amechoka. Alikuwa amechoka. Haya, alikuwa amefanya kazi yake yote aliyoifanya ya kuumba mbingu na nchi. Sasa mtu akaniuliza, kwa sababu kutoka 20 verse, kutoka verse ya 8 inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita ufanya nini? Ufanye mambo yako yote. Sasa akaniuliza, sasa tutapumzika Sabato kwa sababu kazi zimeisha? Ni swali niliulizwa na mtu na alikuwa serious, hakuwa anacheza. Aliuliza kwa sababu sasa kwa sababu unasema tupumzike na Biblia inasema tupumzike kwa sababu kazi zimeisha. Ni kwa nini tunapumzika Sabato na kazi hazijaisha? Saa hii ukienda nyumbani utakosa kazi ya kufanya na Sabato haijaisha bado, jua halijatua. Ukienda nyumbani utakosa kazi ya kufanya. Na ni kwa nini uko hapa? Ni kwa nini tuko hapa? Mzee Mudhuri ako na jambo.
Ni kukumbuka uumbaji wa Mungu.
Ni kukumbuka uumbaji wa Mungu. Nikuulize, ukikaa huko nyumbani siku sita, yaani unataka kuniambia siku sita zote ukumbuki Mungu aliumba, unakumbuka tu siku ya Sabato? Kuna mkono pale nje.
Nadhani ni amri.
Haya, tunaambiwa ni amri. Niulize swali, kabla ya hiyo amri, kabla ya amri za Mungu, Sabato ilikuwa? Sabato ilikuwa kabla ya amri za Mungu? Haikuwa?
Ilikuwa.
Ilikuwa. Kwa hivyo hata hiyo sio answer. Kazi tunasema hivi, kazi huwezi hata by the way, kazi inaisha wakati mtu amekufanya nini? Wakati mtu amekufa ndio kazi inaisha. Lakini wachani niwaambie, kwa Mkristo unajua kufanya mambo yako yote ni kufanya nini? Ni kufanya hivi. Kutoka siku ya kwanza ya juma mpaka siku ya sita unapanga yale mambo utafanya. If you fail to plan, you plan to. Una plan ile kazi yote utafanya hizo siku sita na unazifanya kwa utaratibu. Unafanya, na by the way, wachani niwaambie, ni possible kutoharibu Sabato. Is it possible? Is it possible? Ni possible kutoharibu siku ya Sabato. Inakuanga possible. Na ndio sababu ukisoma Biblia siku ya kwanza ya juma, usome amri ya Sabato, itakwambia ikumbuke siku ya Sabato itaka. Ukisoma siku ya pili itabadilika. Na ukisoma siku ya sita itakwambia vile vile. Vile vile. Ni possible kutoharibu siku ya Sabato. Very possible. 100% possible. Ukijipanga. Na hata kama unafanya biashara, it is very possible. Na hata kama unaenda kufanyia kazi mbali, ni possible kutoharibu siku ya Sabato. Na wachani niwaambie, tutasoma kitabu cha Isaya 58 verse 13 na 14. Tuone hizi shida zote tunabebana nazo. Hata tukiitishwa pesa za mahubiri ya district 6,000 hatuwezi tukapata. 6,000. Kila mtu 200 mbili. Kila mtu 200 per head. Kutoka tulianza hiyo tangazo lini? Before makambi. Tuseme ni mwezi wa 6 ama mwezi wa 7 huko. Ni wa 6. Mzee, tuko na mzee pale anatuambia ni mwezi wa 6. Ndio tulianza kuongea kuna mahubiri ya nini? Ya district. Kila mtu atoe mia ngapi? Na mpaka saa hii haijatolewa. Ni kwa nini? Tutajua shida hizi zote tuko nazo kama Waadventista zinatoka wapi? Katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16 ikatuambia vizuri sana. Turudi katika nini? Njia panda. Tujue nini? Tujue vyenye mambo yalikuwa. Turudi hapo. Tuanze wapi? Basi wachani niwaambie, mtu akiamini Sabato Hata ukimwambia hufai kufanya kazi siku ya Sabato, anaamini vizuri sana, lakini wacha aingie kwa kanisa. Anaanza kufanya nini? Madhogodhanyo, ile inaitwa madhogodhanyo. Anadhogodhania mambo mpaka Mungu anafanya nini? Wacha tuone hizi shida nyingi namna hii zinatoka wapi? Hizi tuna mpaka hata ukiitishwa pesa kidogo tu unafanya nini? Zinakosekana. Hebu tusome katika kitabu cha Isaya 58:13, anza na 13 kwanza. Tuende pole pole ndio tufunge. Tujue ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi kwa sababu ya upendo. Akaumba vyote, akatupatia hata maji kwa sababu anatupenda. Hebu just imagine kama Mungu angesema haya maji yote, kwa sababu dunia imefunikwa na maji, haya maji yote yakauke, alafu afanye mimea imee, aumbe wanadamu na wanyama, mngekunywa nini? Tungekunywa nini? Si unaona kila mtu saa hii hata watoto wanakimbia kwa mtungi. Huo mtungi ungetoka wapi wa kufanya nini? Ndio tukunywe hiyo maji. Mungu ni wa mpango, na hata sisi tuwe na nini? Na mipango. Hebu soma 58 verse 13 inasema nini?
Kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato.
Haya, achia hapo. Kama ukifanya nini? Ukigeuza mguu wako usiharibu nini?
Sabato.
Usiharibu Sabato. Hakuna mtu hajawahi kuharibu Sabato hapa, si ndio? Ni wangapi wamezaliwa na wazazi ambao ni wa kanisa la Seventh Day Adventist hapo? Inua mkono. Kama umezaliwa na wazazi ambao wako ni wa Seventh Day Adventist, inua mkono. Hukutoka kwa dhehebu nyingine. Wewe umezaliwa ukakuta wewe wazazi wanaendelea na Uadventista. Inua mkono. Hebu angalia ni wangapi na niweke mkono chini. Niweke mkono chini kwa sababu mimi sio wa hapo. Wakati ulikuwa huko nje, wale walikuwa huko nje. Wakati ulikuwa huko nje, ulikuwa unaenda kanisa gani? Ulikuwa unaenda kanisa gani? Mimi nilikuwa naenda Catholic. Na hata my father alikuwa a catechist. Wale wanafunzana kirira. Sasa kwa sababu ulikuwa huko nje, ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unatunza Sabato? Ulikuwa unatunza Sabato. Kwa hivyo ulimjipata ukiwa unaharibu Sabato.
Sabato.
Lakini ukipindua mguu wako uache kuharibu Sabato, imesema nini?
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Usifanye anasa ni nini? Anasa ni nini? Anasa ni nini? Mambo ya raha. Kuna wengine wanaenda kwa raha hata Megidi siku ya Sabato. Ukipata Mwadventista akiwa kwa Mugithi, unaweza kufikiria aliumbwa na Mugithi ukaumbwa wakashikanishwa, kwa sababu ya vyenye anajua nini Mugithi ni nini.
Kanyaga.
Endelea.
Ukiita Sabato siku ya furaha,
Ukiita Sabato siku ya furaha. By the way, kama kuna siku watu wanafaa kufurahia ni siku gani?
Ya Sabato.
Kwa sababu hiyo ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu, na alitupatia na upendo mwingi. Endelea.
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima,
Na siku takatifu ya Bwana yenye nini?
Heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
Yenye heshima. Ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
wala kusema maneno yako mwenyewe.
wala kusema maneno yako mwenyewe.
Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
Kwanza huo ni mstari wa 13 unaishia hapo. Wala kufanya nini? Wala kufanya nini?
Kuyatafuta ya kupendezayo.
Kuyatafuta ya kupendezayo wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Na wacheni niwaambie, kuna mahali watu wanaanguka mtihani. Kwa sababu ndoa ni takatifu na Sabato ni takatifu. Watu wanaenda kupanga mipango ya harusi siku ya Sabato. By the way, kuna tofauti ya harusi na ndoa. Ndoa inaweza kufanywa hata siku ya Sabato, Kwa sababu mambo matatu hapa yamesemekana yameandikwa ni matakatifu. Kitu cha kwanza Sabato, ndoa na nini na familia. Hayo mambo matatu ni nini? Ni matakatifu. Wanaenda kupanga mipango ya harusi siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Ama unakuta msichana ni wa hapa Ambassador ama ni wa kwingine na mvulana ni wa wapi? Ni wa hapa Ambassadors. Wanachukuana siku ya Sabato, wanaenda kufanya nini? Wanaenda kufanya raha. Hiyo ni dhambi tena mbele ya Mungu. Na ndio sababu unaona hata familia nyingi zile zinajengwa namna hiyo zikiharibika. Kwa sababu zilijengwa juu ya misingi mibaya.
Mibaya.
Na Daudi akauliza katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 2, akauliza, je, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hivyo kwa sababu waliharibu msingi pale mwanzo, ndio sababu unakuta hata wakiona wanaanza shinda, hata mwaka haujaisha unakuta hata wameanza kuanza kuprocess vyenye watafanya nini, vyenye watafanya divorce, kwa sababu walijenga mambo ndoa yao juu ya mambo nini, misingi mibaya. Kwa hivyo mambo ya kujifurahisha, hata biashara, kama uko na biashara, jipange vyenye utakuwa ukifunga biashara kabla Sabato haijaingia. Na ukifunga biashara, sio ufunge biashara uende kwa kujia kufanya nini? Maandalio, kwanza maandalio. Ati umefunga biashara saa 11, umeenda maandalio hiyo saa 11. Hiyo ni automatically utaharibu Sabato. Lakini ukifunga hiyo biashara saa 11, alafu uingie kwa nini? Kwa kumwabudu Mungu. Ama ujitayarisha kidogo tu ile kufanya sama ya kujitayarisha, alafu uingie nini? Katika Sabato. Hiyo ni sawa. Sijui mpaka hapo kama tumeelewana. Tusomee mstari wa 14. Kwa hivyo ngoja. Kwa hivyo hata kuuza na kununua, na hata watoto msiwafundishe kuuza na kununua siku ya nini?
Ya Sabato.
Siku ya Sabato. Funga biashara zote. Kama ni kufunga, funga biashara zote Friday.
Zote.
Na Mungu atafanya nini? Mungu atafanya nini katika mstari wa 14?
Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana,
Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana,
nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka,
nami nitakupandisha mahali pa wapi?
pa nchi palipoinuka.
Palipo inuka.
Tena.
Nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako,
Nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako.
kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Kinywa cha nani?
Cha Bwana,
Ni kinywa cha nani kimenena hayo?
cha Bwana
Cha Bwana. Kimene.
kimenena haya.
Kwa hivyo Mungu alitupatia hizo zawadi zote. Akatuumba kwa sababu ya upendo wake. Kwanza akatuumbia kila kitu. Alafu alipomaliza kutuumbia kila kitu, akatuumba. Alipotuumba alafu akatupatia zawadi ya nini? Ya Sabato.
Sabato.
Hiyo ni zawadi, na hakuna mahali pengine tunaweza kuipata hiyo zawadi isipokuwa ni kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo na hayo, Mungu atubariki. Mzee Mlima, utakuja utusaidie kuomba. Kwanza kabisa ushukuru kwa sababu ya Mungu kutupatia upendo na akatuumba akatuumbia kila kitu. Alafu ushukuru kwa sababu ya kutupatia zawadi ya Sabato. Alafu utusaidie kutubu dhambi zetu kwa sababu hatujaenenda kulingana na vyenye Mungu alipanga Sabato yake ipumzikwe. Karibu mzee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Tunataka kushukuru kwa hayo matatu ambayo tumesikia pale. Ya kwanza ni kushukuru kwa sababu ya upendo ambao Mungu ametukirimia. Ya pili ni kushukuru sababu ya zawadi hii ambayo ni Sabato, na ya tatu ni kutubu.
Lakini mzee, tuko na kitu pale.
Masa niamshe wenye wamelala.
Walalao.
Msema
Hebu niseme kitu pale. Unajua tumefanya tu summary, lakini wale walikuwa hapa ni kurukaruka tu, tumerukaruka hivi. Na kwa nini hiyo lesson imekuja ya upendo? Ama taongea ulikuwa hapa? Ulikuwa hapa? Ulikuja jioni, lakini wacha niseme kile ninasema. Wale walikuja jioni na wale walikuja mchana. Kwa nini hii kitu imeleta juu ya upendo na sana sana ikagonga juu ya upendo? Kile kimefanya hii kitu kwa sababu vile Mungu anavyotutafuta. Sababu nyumba zetu zimefarakana. Dunia ile tuko imefarakana. Si unaona vile mwanadamu anafanya nini? Lakini Mungu angali tu anafanya nini? Anatutafuta. Kama vile tuseme hata hiyo haramu sababu tunaiharibu. Lakini upendo wa Mungu angali anafanya nini? Anatutafuta. Kwa sababu hata kama hata tunapewa pesa vile alivyoupa. Sababu sana sana hata siku nyingine nilisema hii mambo sana makaguzo wachana na huyo alikuwa atakuweka ambao hayupo. Nikimuuliza kile anataka kusema hata kusema acha mpee ruhusa, acha nitaongea hiyo ingine. Sasa ninasema namna hii. Siku nyingine nilisema nikaja tukaelekezwa katika kitabu cha Efeso 5, tukaambiwa Efeso, enyi wazee wapendeni wake zenu, nanyi ikajiongoza ikasema nanyi watii. Kwa hivyo na hiyo mambo inapoenda kinyume, tayari hiyo nyumba inafanya nini? Inafaragana. Tuseme kama wewe bwana yako hakupendi, anafanya mambo yake hivi, wewe mwenyewe humtii, nyumba hiyo itasimama. Ndiposa Mungu anatutafuta kwa sababu anajua nyumba zetu zimefaragana. Sasa ndiposa anataka kurejesha upendo wake urudi nini? Urudi vile Mungu alifanya nini? Alivyoumba. Kwa hivyo upendo wake ukali unafanya hata kama dunia inaharibika. Na ndiposa unaona hata harusi hapa ikipita inatuletea tukauta mambo ile tubustani kudhihirisha vile bustani inakuwa mzuri. Mungu anatufanya nini? Upendo wake ametoa lesson yetu, aturudishe kwa mpango, na angali anafanya nini? Anatupenda.
So hiyo ndio summary ya wiki ya maombi yenye tulikuwa nao ambayo ilifanikiwa, kwamba tulikuwa tunakutana hapa watu kama 7 au 8. Tulikuwa tunakutana hapa kila siku asubuhi na tulibarikiwa, na pia nyinyi tulitaka mshiriki katika baraka ya wiki ya maombi. So naamini tumebarikiwa, na naomba tupate ombi, tusimame tupate ombi kwa ajili ya kutamatisha hii wiki ya maombi. Tunaomba wale wako nje, naomba tutulie. Tunaomba. Tukushukuru Muumbaji Mfalme kwa kuwa wewe ni mwaminifu kwetu. Jehova, uhimidiwe juu, sababu wewe ndio pekee unahitaji sifa zote. Katika wiki ya maombi umetufundisha kwamba wewe ni upendo na kwamba Jehova ulitupenda kwanza, ndiposa ukatusambazia upendo, ndiposa tuweze kusambaza kwa wengine pia. Ulitufundisha pia ubunifu katika ndoa zetu, katika familia zetu. Jehova, wenye wewe ni mbunifu, pia sisi kaingize huo ubunifu ndani yetu, ndiposa familia zetu ziweze kudumu. Tukushukuru kwa mibaraka ya upendo wa Mfalme, sababu pasipokuwa na upendo wako hatungekuwa hapa saa hizi. Jehova, tunarudi mikononi mwako, sababu sisi wenye dhambi. Kila mmoja ametenda dhambi katika ulimwengu, haswa sisi wana ambassador tunakutaja mbele zako wakati huu tukitubu na kunyenyekea mbele zako, sababu mambo yetu hayaendi vizuri sababu ya dhambi ambayo tumetenda, ikiwemo uvunjaji wa Sabato. Mfalme, sisi si waaminifu katika Sabato. Enda Jehova katuletee matengenezo siku ya leo. Wenye imesema katika kitabu cha Yeremia, Mfalme, acha kila mmoja arudi kwenye njia panda, angalie mahali ambapo umepotelea, aweze kurudi kwa hali ambayo Jehova ulituumba nayo. Acha upendo uweze kumiminika ndani yetu, hata ukamwagika nje, Jehova, ndiposa tuweze kupenda kila mmoja ambao tunafanya nao kazi katika kazi zetu, tutembeapo na mahali popote ambapo tuendapo. Jehova, acha tuonyeshe upendo wako ambao ulitupenda kwanza, ndiposa pia sisi nasi tuweze kuonyesha upendo kwa wengine. Jehova, tuko miguuni pako wakati huu.
Enda angalia kila mmoja aliyeko ndani, Mfalme. Angalia udhaifu wake, angalia pia katika kazi zake. Enda akatubariki kwa baraka kipekee kila mmoja. Acha kila mmoja aweze kuimba utukufu wako na akionyeshana kwamba wewe ni mkuu Jehova, kwa sababu ya baraka zako ambazo ni nyingi kwetu. Tuendapo katika kipindi kingine ambacho ni departmentals, tuomba uwepo wako pamoja nasi. Chochote ambacho tutakachojadili pale katika departmentals, acha kiwe manufaa katika kanisa hili Jehova, katika maisha yetu. Tuomba ukaongoze viongozi wetu popote walipo, viongozi kutoka General Conference hadi field, hadi wazee wa kanisa, hata kawape hekima kuweza kurun kanisa Jehova, sababu wewe ndio mwenye ubunifu. Acha ubunifu kaweze kuingia katika viongozi wetu, ndiposa kanisa lako liweze kukua hadi pia kirasilimali. Tuomba machache katika Kristo na kuamini. Amen.